Uzoefu wa kuchukua makombe ukoje kwenye ligi ya Tanzania?
Hatuwezi kusema kwa kuwa malengo ni kwamba mnaingia kwenye mashindano yale, kila mmoja katika timu zilizokuwemo zinahitaji upate nafasi ya kuwa mshindi. Kwa maana hiyo, kuna wakati kama mmejiandaa vizuri mnaweza mkafanikiwa yakafika yale malengo yenu, lakini hata kama kuna sehemu mnapotea, mnaweza mkakwama msifike kwenye nini kile mlichokihitaji. Lakini timu ikiwa bora inaweza ikamaliza vizuri na kuchukua nani ushindi.
Unataka kusema Fadlu kipindi yuko Simba, Simba yake ilikuwa sio bora, ndio maana ameondoka bila kombe.
Kupata kombe ni swala lingine na kufanya kazi vizuri, yani timu icheze vizuri ni swala lingine. Sasa unaweza ukawa na timu bora lakini ukashindwa kupata kile kikombe. Lakini nachotaka kusema ni kwamba ana sifa zake zingine zilionyesha kwamba ana uwezo wa kufanya kazi vizuri na timu, lakini hajabahatika labda kufika kwenye malengo ambayo ameyaweka.
Nini unafikiri kilikuwa ni udhaifu wa Fadlu?
Siwezi kusema udhaifu kwa sababu unajua timu, mategemeo ya kila mtu anapoingia kwenye mashindano au anapofundisha timu ni na ahadi ambazo utazitoa kwamba mimi nitafanya vizuri. Sasa kama usipofanya vizuri, ina maana umeshindwa kufika kwenye malengo. Sasa kama yeye nasema kwa muda aliokaa alishindwa kuchukua makombe yote, nasema ni si sahihi. Alikuwa anastahili hata pia kumuondoa kama mtu afanye kile ambacho nyinyi mnakihitaji.
Kwa ni bora kaondoka tu.
Sasa ndio nasema kuna kazi kubwa ya kufanya. Yaani kwanza kuijenga ile timu yenyewe, kupata watu kamili ambao wanaweza wakakutekelezea malengo yako wewe kama kocha. Na ndio maana nafasi kubwa anapewa kocha ya kufanya usajili na nini, kwa sababu yeye ndio anachukua dhamana kwamba umepewa kazi hiyo, analipwa kile alichokuwa anakitaka. Sasa kama ufikii malengo watakupaje nafasi?
Fadlu ameondoka, lakini timu asilimia kubwa ya wachezaji waliopo amewasajili yeye kwa mujibu wa taarifa. Je, ni wachezaji sahihi ambao wanaweza wakaleta makombe msimu huu katika klabu hii ya Simba endapo atatangazwa kocha mwingine kwa mkataba wa kudumu?
Ndio. Hilo nalo ni tatizo, maana huwezi kufanya kuchezesha au kukaa na timu kama bahati nasibu. Lazima uwe na uhakika wa jambo ambalo utakalolifanya litakuwa zuri. Sasa hilo nasema linategemea sasa hapo kudura ya Mwenyezi Mungu, maana lazima yeye awatambue hao wachezaji. Lazima awatambue na huyo mwalimu atakayekuja, na ni lazima afikie kwenye malengo ambayo watu wanayataka, si tena maneno matupu. Sasa uhakika sasa hivi hatuna, hatujui kwanza wale atakayekuja atakuwa na msimamo gani. Kuna mwingine anaweza kuja akategemea msaada kwa yule msaidizi alokuwepo pale. Kwa mfano sasa hivi si kuna Matola yupo. Matola yupo, anaweza akachukua dhamana kwa sababu kama ana nafasi nzuri ya cheti chake kinaruhusu, kwa nini asipate kazi asichukue yeye? Na kwa kuwa akishakaa na makocha, kila kocha anayekuja amekaa naye. Sasa na ile nafasi na yeye kama ana nia nzuri, ana nia na uwezo wa kunini, ajipige kifua achukue nafasi.